Yes, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Melvin na ningependa tuendelee episode ya 9 about Prophet and Prophecies, na najua utabarikiwa. Na kabla ya mengi ningependa tuombe alafu tutaendelea. Asante Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo ninapoenda kufunza episode 9, Roho Mtakatifu naomba ukaniongoze ninapofundisha, huyu anayesikia ukamsaidie akajue kweli, ili Baba akapokee uhuru katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba yote nikiwa nimeamini, amen. Kwa hiyo ni Pastor Melvin, ninaendeleza ujumbe ule nilikuwa nafundisha kwenye episode 8, and this is episode 9 ya episode 9 ya Prophet and Prophecies, na najua utabarikiwa. Na moja kwa moja naenda kwenye andiko letu ambalo ni First Kings, kwa First Kings 13 tunaendelea. Tuliona jinsi ambavyo Mungu alituma neno kwa madhabahu kupitia mtumishi wake, na vile mambo yalifanyika, madhabahu ikavunjika kulingana na neno la Mungu. Sitaki kurudia hapo, ila nataka tuendelee mbele wapendwa, kwa sababu haya mambo yote kuna mahali nakupeleka, kwa sababu nataka ujifunze kitu. Tukaona jinsi ambavyo mfalme alijaribu kupingana, kunyoosha kidole ni kama kupingana na lile neno la Mungu, sababu alikuwa anategemea madhabahu yake iongee vingi, lakini asingeweza. Neno la Mungu lilikuwa zaidi ya ile madhabahu. The word of God is always above. Mtu asikudanganye. The word of God is above all powers. Nashangaa sana leo nikiona watu wanafundishwa eti wamerogwa na wako kanisani na wanasema wameokoka na wanafundishwa kuhusu uchawi na uganga. Hamna kitu kama hicho. Ni uongo wa shetani. Wapendwa, the Bible says there is no witchcraft over Israel. Israel unajua nini? Ni taifa la Mungu. Anyone who believes in Christ, hakunanga uganga na uchawi juu yako. Hakuna. You have to learn to believe the word of God. Sasa angalia hapa. Aha. Twende kwenye mstari wa that is First Kings chapter 13. Nitaanzia verse 6. Sasa baada ya mfalme Mungu kutumia mtumishi wake, ule mkono ambao ulikuwa umekauka, Mungu akaurejesha sawa kupitia mtumishi wake. Angalia vile mstari wa 6 inasema, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako aniokoe ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa. Mstari wa 7, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Sasa huyu mtu wa Mungu, natumai unanifuata. Huyu mtu wa Mungu alitumwa, na Mungu alipokuwa anamtuma alimwambia asile wala asinywe wala asiongee na mtu wala ile njia aliyekuja nayo asirudi nayo. Na hapo ndio sasa nataka tueleze katika hii episode ya 9. Tumeona mfalme. Sasa jaribu la kwanza linakuwa ni mfalme yule ambaye alikuwa kwenye shida. Mtumishi wa Mungu ametumwa na neno la Mungu kwake, na kuonyesha hata wewe mchungaji uone mahali ambapo shetani uwaga anaweza kukushikia. Sababu shetani alimwendea hata Yesu. Shetani ajui wewe ni pastor, ajui wewe ni bishop, ajui wewe ni padri, ajui wewe ni mwinjilisti, ajui wewe ni nani. Kuna kitu kimoja kinamtisha shetani, sio hayo maneno yote, sio ukubwa wa kanisa, sio udogo wa kanisa, sio wingi wa watu, sio utajiri, wala sio umasikini. Nguvu haziko katika umaskini wala utajiri. Ndio maana unaona hata maskini wanaenda kwa waganga, tajiri wanaenda kwa waganga. Wanafuata nini? Nguvu. Power has nothing to do with richness or poverty ama umaskini. No.
Power is power. Ukienda kwa mtu ambaye ukiona watu, unaona mtu amevaa suti, ana pesa zake, ana gari kubwa, anamwendea mganga, mtu ambaye hakusoma, mtu ambaye ananuka jasho, mtu ambaye hajaoga mwaka, mtu ambaye ananuka mpaka akienda chooni ajipanguzi. Mtu mkubwa anaenda pale ananyenyekea. Why? Because of the power. So the best thing you need in this life, it is not wealth, it is not anything, it is power. You need power. That's why you see the Bible says, ukisoma Deuteronomy inasema it is God who gives us power. Wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wakati Mungu atakuwa amekuinua, amekutajirisha, amekupa vitu, usije ukasema ni kwa nguvu zangu, kwa sababu ni Mungu anapeana nguvu. Sikiliza, God will never give you wealth. God can never give you wealth. God will give you power to make wealth. He giveth power. Wakati wanafunzi wa Yesu, Yesu amewaacha wako pale, aliwaambia you shall receive power. What you need, wapendwa, is power. When you're powerless, you cannot succeed. Hauwezi enda mahali. Ukiokoka without wokovu without power, wapendwa, you cannot go anywhere. What you need is a power. And how do you receive this power? It is through the word of God. This word of God is power. This word of God is authority. When you have the word of God in you, you can command anything in the spiritual realm. You can command anything in this life. Oh, tutajifunza hayo vizuri kwenye somo la Power and Authority. Kuna somo nitakuwa nafundisha episode ya Power and Authority. Tutaelewa zaidi kuhusu hiyo. Hasa angalia hapa wapendwa. Mtu wa Mungu amefanya mambo because of the word of God, akafanya nguvu zikadhihirika. Sasa katika nguvu kudhihirika, naye huyu mfalme sasa ametumika kuwa jaribu ama trap pale pale ambapo Mungu amefanya, and it is manifested. Ni wengi sana Mungu amewafanyia mambo kwa maisha yao, lakini they don't see katika hiyo hali Mungu amewafanyia, pamoja na kuona wapendwa, bado hawaamini God can do something greater in their lives. God has given you life. Mungu amekupa maisha, lakini unaamini Mungu hawezi kukupa school fees. Mungu amekupa pumzi, lakini you don't believe in this God that amekupa pumzi, you don't believe in him, anaweza kukupea afya mzuri. Look here. Shetani huwaga anakuja kujaribu kwa sababu anatakaga watu waanguke. Kile kitu kikubwa ambacho shetani hutaka kwa maisha ya mwanadamu ni kwamba mwanadamu akose kumtii Mungu, kwa sababu the devil knows that wakati unakosa kumtii Mungu you are powerless. Wacha nikuonyeshe kuanzia mwanzo wa maandiko. Adam na Eve walikosa nguvu when they disobeyed God. Noah alipata nguvu kwa sababu aliobey Mungu. Wakati ambapo Mungu amemwambia jenga safina, akajenga safina. Wale ambao walikuwa nje walimuona kama mjinga, walikosa kutii, akawaambia waingie ndani, wakakosa kuingia. Noah alikuwa kama mjinga wakati anatii. Lakini nani alikuwa mjinga at the end? Wao walikufa kwa maji, Noah aliishi na uzazi ukaendelea kupitia yeye. And that is the secret, obeying God. That is why God says obedience is better than sacrifice. I know siku ya leo tunahubiriwa sacrifice is better than obedience. Is that God can never change. The Bible says he's the same God yesterday, today and forever. Wapendwa, God, the God who operated, the God who said obedience is better than sacrifice. The same God is speaking today. He's not changing and he cannot change. People can try to change even his word, but the word of God can never change in reality. Kuna hii watu wanakuja nao wakisema it is a revelation. That is why ukisoma the Bible, in the book, in the Bible, 1 John chapter 5, Mungu anatufundisha kupima kila roho. Anatuambia we should not believe every spirit. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu anakuambia kuhusu false prophets wako duniani. They're operating through the power ya kishetani.
I hope you understand. Sasa huyu mtu mfalme akajaribu kujaribu mtu wa Mungu ili apoteze mission. Mtu wa Mungu akashinda jaribu la kwanza. Akamwambia siwezi kula, siwezi kunywa, siwezi kufanya hii kwa sababu Mungu aliniamuru hivi na hivi na hivi. Akashinda hiyo trap. Do you remember in the Garden of Eden, Adam and Eve walijaribiwa the same same way ili wadisobey neno la Mungu. They were tempted with food, with their needs. Hebu angalia the same thing. Ukiona watu makanisani wanaenda, people ukiona wanatabiriwa, it is because of their problem, it is because of what they are going through, it is because their marriages zimevunjika, it is because they are desperate, hawana kazi. Hata wewe najua unatabiriwa kwa sababu ya shida zako, but I have good news for you today. Wapendwa, let me tell you, you don't need to be prophesied. There is a solution. Mungu anajua. It is God who sent his word. Na Mungu alijua wakati anamtuma hata mtumishi wake, Mungu alijua kwamba huyu jamaa anahitaji kula. Wapendwa, God has created with a purpose. Mungu anajua what you need. Ni the same God ambaye alimwambia huyu nabii, akamwambia don't eat, don't drink, don't do this. Sababu wapendwa, Mungu leo anatupatiaga neno lake ili kwa kulitii tuwe salama, na lile neno tukikosa kulitii tutaumia. Iwe ni nabii anakuelekeza kwa njia ambayo sio ya neno la Mungu, hautakiwi kufuata, hautakiwi kumsikia, unatakiwa kurebel, unatakiwa kuasi. Nisikilize, nabii yoyote akuelekezi njia ya Mungu, huyo sio wa kumfuata. You have to rebel the devil. You have to rebel every lie. You shall know the truth and the truth shall set you free. Hebu angalia wapendwa, mfalme is ready to offer. Inasema mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Thawabu ni vitu vile huyu mtu wa Mungu anahitaji. Mstari wa 8, mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujapo nipa nusu ya nyumba yako. Angalia, hivi ndio vitu vinadanganya watu: maji, chakula, nyumba. Ndio maana unaona injili ya leo ni utajenga, mimi naona ukiinuliwa, mimi naona nini nini nini. People are not taught God in a deeper way. That's why we have very weak Christians. People who cannot stand for their faith. People, watu ambao hawawezi pitia moto. Mtu wa Mungu kamili lazima uzoee kupitia moto na unashinda. That is why Meshach, Shadrach na Abednego walirushwa kwa moto, wapendwa, na Mungu hakutokea kabla waingie kwa moto. Wakristo wa sasa hawapitiangi moto, hawatakangi kupitia kwa moto na watoke. Mpaka Wakristo wamekuwa broiler. Makanisani watu ni broiler. The broiler Christians. Nitaleta ujumbe huo pia so that we can learn. Broiler Christian akikosa pesa ni kama Mungu yuko ndani ya pesa. Mungu amemwacha. Jamii ikileta shida ni kama Mungu ndio shida. May God help you to realize this truth. Hebu angalia. Sasa huyu mtu wa Mungu akajua my mission is not wealth. My mission sio nyumba, my mission si pesa. My mission is to obey. Si unaona shetani anatumiaga zile zile njia. Shetani anajua kile unahitaji, na ndio maana anakujaga na njia ya hitaji lako. Ndio maana unaona hata Yesu akiwa kule katika wilderness. Sikiliza, Yesu alikuwa kwenye wilderness. Amefast for 40 days, hajakula, amefast, hajakula, hakuna kitu, anasikia njaa. Shetani anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujirushe chini. Kama wewe ni mwana wa Mungu, si ubadilishe hii iwe mkate. Sababu shetani alijua Yesu ana njaa. Wapendwa, let me tell you, anytime you have a need, wapendwa, devil knows you have a need and God knows unahitaji. Na Mungu aga anangoja ushikilie neno lake so that he can provide. Yesu hakufa njaa kwa sababu hakubadilisha mkate kuwa mawe kuwa mkate. Lakini kulikuwa na kipimo. Lazima angejua Mungu ni wa maana zaidi ya mkate. Alijua. Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu.
Ila kila neno alielewa nguvu ya ushindi iko katika neno. Ni kweli nahitaji mkate, ni kweli nina njaa, ni kweli sina rent, ni kweli sina mume, ni kweli sipati watoto, lakini najua Mungu yupo. What I need is a word of God. Hilo neno la Mungu nikiliamini, nikilishikilia, nikilitii, litaleta mtoto, litaleta kazi, litaleta mafanikio. Hallelujah. And that is a secret. Na ndio maana unaona kitu ambacho shetani ana corrupt ni nini? Ni neno, si maombi. Sababu when you don't have the right word of God, even your prayer will be wrong. Even your faith will be wrong. Even your giving will be wrong. Ni ile mtu anakwambiaga, wewe ninaonyeshwa utoe 3,000. Mungu anasema. Unatoa na uoga na inakuuma, si kwa sababu unataka, kwa sababu umeambiwa. Do you think that is acceptable before God? Never. Mtu asikudanganye. That is not an offering. That is not a gift. No. Hapana. That is not a gift. Nitakuja kufundisha kuhusu giving in a different episode. May God help you to follow these teachings. Wapendwa, you will grow spiritually. Itakusaidia sana sana. Haya mafundisho yatamsaidia mchungaji, awe ni mchungaji, awe ni mshirika, awe ni mtu anataka kujua mambo kuhusu mambo ya Mungu. Sababu Mungu ameniitia kwa hiyo line to teach the word of God. I don't speak my things. And what I'm speaking in this world, there is life. There is life. Sikiza vile inasema. Baada ya mstari wa 9, yule mtu wa Mungu anamwambia, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Mambo matatu aliamrishwa: asile chakula. Mungu alijua anahitaji. Kitu cha pili, akaambiwa asinywe chochote. Imagine, na hakufa na kiu. Mungu alijua anaweza kuwa na kiu. Na cha tatu akaambiwa wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Wengi waga wanarudi nyuma. Wakristo wengi sio watu wa kwenda mbele. Watu wengi si watu wanaendelea mbele, wanaangaliaga nyuma. Unapokosa kumtii Mungu, wapendwa, lazima utaangalia nyuma. Lazima utaanza kutafuta nani atakusaidia kwa sababu umekosa kutii neno la Mungu. Lakini hata kama uko na udhaifu, hata kama uko na upungufu, wakati unajikaza kutii neno la Mungu, wapendwa. Hebu ngoja nikusomea maandiko kutoka kitabu cha Revelation uone ile inasema. Kuna andiko nataka tusome kwenye kitabu cha Ufunuo. That is Revelation chapter 3 kuanzia verse 7. Kuna makanisa 7 hapa ambayo yalikuwa yananenewa. Kuna kanisa moja nataka uone umuhimu wa kushikilia neno la Mungu. Ndio kwambia hapa ndio siri wapendwa iko. Na huwezi kushikilia neno ambalo haulisomi wala uelewi. Na ndio maana Mungu ameita watu kuwa walimu ili wafundishe. Kama kuna huduma kubwa Yesu alifanya ni ya kufundisha. So ufundishwe imani ni nini, ufundishwe wokovu ni nini, upate kuelewa. Hebu angalia Revelation chapter 3 verse 7. Haya ni makanisa yale 7 ambayo yalikuwa yananenewa. Sasa nataka uone kuhusu hili kanisa la Philadelphia vile Mungu anasema. Na kwa malaika wa kanisa liliko Philadelphia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae. Sikiliza, ndio kwa nini unamhitaji Yesu? Yesu akikufungua hamna mtu anaweza kukufunga. Haja vile wako unaambiwa umeokoka, umeacha, umebaki kukombolewa. Hiyo ni vituko vya watu. Ukombozi ulifanyika msalabani. Haleluya. Angalia inasema hivi, naye afunga wala hapana afunguae. Sikiza mstari wa 8. Ili kanisa vile linaambiwa, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Ni vizuri kuelewa how God operates.
Hapa anaongelea kanisa ambalo linaweka neno lake, sio kanisa ambalo linatabiriwa. Sio kanisa ambalo wanaambiwa Mungu anasema. Tunapoongea kanisa, we are talking about you. When I'm talking about the seven churches, I'm talking about souls. Nataka uone ni wapi huko. Huu ni ujumbe nitafundisha ukiwa peke yake, because unapoongea kuhusu kanisa unaongea kuhusu nafsi ya mtu. The Bible says our body is a temple of God and the Spirit of God lives in us. Angalia, Mungu anaambia hili kanisa, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Haijalishi unapitia nini, kuna mlango umefunguliwa. Ni wewe hauoni, wapendwa. Unamhitaji Mungu akuelekeze ili ukutane na ule mlango. Ule mlango umefunguliwa kwa nini? Ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Sikiliza, huyu mtu ananenewa ni mtu ambaye ameokoka, ana uwezo kidogo. Waweza kuwa masikini, waweza kuwa hauna pesa, waweza kuwa unapitia changamoto, lakini milango mbele yako imefunguliwa. Hauhitaji mtu akwambie utafunguliwa, utainuliwa, hata pasipo mtu kusema. Ni jambo ambalo tayari limefanyika. Na limefanyika kwa misingi gani? Angalia, sababu kila kitu ambacho kinafanyika kinakuaga na msingi. Hiyo ndio style ya Mungu kufanya kazi. Hebu sikiliza hivi. Inasema hivi, tayari milango imefunguka, hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari wa 9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Kumbuka yule anapewa sinagogi. Kumbuka sinagogi ni la watu wengi. Sinagogi ni mapepo, sinagogi ni mashetani, mapepo ya kila aina. Na ukumbuke huyu mtu ana nguvu kidogo, uwezo wake ni kidogo, lakini ameliweka neno la Mungu. Kwa hivyo nguvu, kwa sababu ameweka neno la Mungu, ana nguvu zaidi ya sinagogi la Shetani. Glory to God. Huyu hatishwi na waganga na wachawi na shida na challenges. Ninaomba Mungu akufikishe hapa. Na ndio maana unaona yule mtu wa Mungu, wakati ambapo mfalme anamwambia kuhusu nyumba, anamwambia kuhusu kinywaji, anamwambia kuhusu nini, alidharau hayo yote. Alifuata mission, alitii neno, akawa salama. Mungu akubariki sana. Katika episode ya 10 tutaona sasa mahali shida iliingilia, ili ujue mahali hata shida inaingilia kwa maisha yako. Unaona, ameshinda kipimo, ameshinda chakula cha mfalme, ameshinda majaribu ya mfalme kwa sababu ya kutii. Na tumesoma na wewe hapa kwenye Ufunuo 3 jinsi ambavyo ili kanisa la Philadelphia wanaambiwa ni wako wadogo, ni kama wachanga, ni kama hawana uwezo, lakini kwa sababu ya kuliweka neno la Mungu, kulitii, huyu mtu amepewa nguvu juu ya masinagogi. God bless you. Tukutane kwa episode 10 so that we can receive power and understanding. Ukiwa ndani ya neno wapendwa, ukilitii neno, ukiwa mtu wa kutii neno, you shall have power. Hilo neno litafanya kazi kwa maisha yako. You shall see things, the miracle you are looking for, they are in you. You can experience them through the word. Hebu angalia, huyu mtu wa Mungu alitembea wakati yule mfalme anampoint, alikuwa anampoint ili ashikwe, ili maovu yamfanyikie, ili wamkamate, lakini mfalme kidole chake kikatulizwa, kikakauka, kikashushwa. Hivyo hivyo ndio unaposhika neno, maadui waga wanashushwa tu, hata pasipo wewe kusemwa. Kila kitu kinachotumwa kukudhuru hakiwezi kukudhuru, kwa sababu neno la Mungu linazuia, lina uwezo. Hallelujah. God bless you. Tuonane kwa episode 9, episode 9.